Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Tumeathirika vipi kiuchumi kwa sababu ya janga hili la corona?
Ateya, asante sana kwa kunipa nafasi hii. Vile ujuavyo, matatizo ambayo yalitokea corona ni matatizo ambayo hajakusudiwa, hajatarajiwa hata kidogo. Na ikija imekuja kama si matatizo ya kiafya pekee, lakini inadhuru afya na afya ya uchumi yetu. Tumeona kuna matatizo kwamba mambo ya biashara imeenda chini, hali ya mawasiliano hasa kupitia transport ya mandege, meli, imports ambazo zinakuja kutoka ng'ambo ambazo tungezitumia kwa mambo bidhaa tofauti tofauti, ikiwa madawa, ikiwa input ya industries yetu, ikiwa mahitaji muhimu. Export yetu imeenda chini. Ukiangalia hasa wale wakulima wa maua, vegetables, sasa hiyo mambo haiendi vile ilikuwa inatakikana. Haya yote sasa inamaanisha uchumi ya viwanda yetu imeenda chini, na wengi wa watu aidha wamekosa kazi ama, na inamaanisha kwamba hata uwezo wa kununua bidhaa kwa sababu watu hawana ajira inaenda chini na ni matatizo. Hali ya uchumi si, lakini si Kenya pekee, dunia nzima hali ya uchumi imeenda chini, na ukiangalia ile sisi tunaita GDP growth kwa dunia nzima, projection ya wakati huu ni kama itaenda minus 3%. Na matatizo haya hatujui itaendelea mpaka lini.
Waziri, wakati ambapo umesema kwamba huenda, manake projection ilikuwa kwamba GDP yetu itaweza kukua kwa up to 7.5. Sasa kama itapunguka na 2.5 inamaanisha itakwama hapo 5%, sio? Na Wakenya wengi wanajiuliza, je, baada ya haya yote, japo kwamba WHO inaonya kwamba tujiandae kukaa, manake corona haitoki kwa sasa hivi, kuna uwezekano kwingine kwamba uchumi wetu utainuka ama sasa hali itakuwa mbaya zaidi?
Semi itainuka kwa haraka, lakini unajua kila binadamu, kila kiumbe, unajua sisi tumepata shock kwa sababu si mambo ambayo yametarajiwa, hatujajitayarisha hata kidogo kiuchumi. Ni kama sasa kwa ile shock mwezi wa kwanza, ya pili, ya tatu itakuwa tutaenda chini sana. Lakini sasa tutajitahidi ile tunaita coping mechanism. Ukiangalia saa hii hali ya uchumi, ingawaje unajua wakati watu walikaa nyumbani, hakuna mambo ambayo inaendelea, biashara zote zimefungwa, lakini sasa ukiangalia mambo yanaanza kurudi polepole. Hata hali ya mawasiliano hasa kupitia kama shule. Juzi tulifanya research study, tukaona ya kwamba ni asilimia 70, 55, 57 ya watoto wale ambao wanaenda shule ama wale wanasoma colleges wameenda kwa njia ya dijitali. Hiyo inamaanisha kwamba sisi tumeanza kuzoea mambo ya coping mechanism. Tunaanza kujitahidi kutafuta alternative ili tulie mambo haya yaweze kuendelea. Hata uchumi ukiangalia, kuna mambo mengi ambayo hatukuwa tunafanya mbeleni, sasa imekuwa kama hali ya kawaida. Kwa njia ya mawasiliano, ukiangalia mikutano, baadhi ya maidara, baadhi ya makampani, hata ile international conferences, watu sasa wanatumia njia ya mtambo. Hiyo inamaanisha ukiangalia sasa ile maduka ina siku hizi sasa unapiga tu simu ama unatuma message, unaambiwa nipe delivery ya mambo fulani fulani kutoka supermarket ama kutoka kwa hoteli fulani, alafu vitu hivi vyote sasa inapelekwa mpaka kwako nyumbani. Hiyo sasa inamaanisha ya kwamba ni lazima tuwe na strategy of coping with the challenge.